Na hii ni kero ya miaka mingi, zaidi ya miaka 30.
Watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba sasa ni wapi mpaka wa hifadhi unafika.
Naombeni hilo mlishughulikie.
Watu wengine, wataalamu mbalimbali wamekuja, wamekuwa wakija wakitoka, wamekuja. Sisi toka ofisi ya ardhi ianze mwaka 2020, mgogoro tuliupokea, tuliukuta. Kwa hiyo sio mgogoro wa leo, zaidi ya miaka 30. Ni mgogoro ambao umekuwa ukitusumbua muda mrefu, yani tulikuwa tujapata dawa miaka yote hiyo ambayo tumefungua ofisi yetu. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama mwakilishi wa kamishna wa ardhi msaidizi mkoa, naweza kusema kwamba tumepumua.
Ilikuwa ni changamoto kubwa, sababu hapo awali watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba sasa ni wapi mpaka wa hifadhi unafika, na kutokana sasa na changamoto hiyo ilipelekea baadhi ya wananchi kuingia kwenye migogoro ambayo haikuwa ya lazima, kwa sababu walikuwa hawajui kwamba mwisho wa mpaka ni wapi.
Kufuatana na ushauri uliokaa tukashauri na wenzetu wa TANAPA kwamba tunataka mahusiano mema, nafikiri siku hizi uwindaji sisi hatuna. Pia kwa mazungumzo na TANAPA kuna kipindi walisema watachimba marambo, marambo hayo mpaka sasa hayajaonekana. Naomba hilo lipelekwe kwa vile sasa vikoni zimeisha weko, wananchi wapate maji.
Kwa sababu mto huu wa Mara ndio mto ambao kimsingi ulikuwa unatumika sana kunyesha mifugo ya watu. Sasa baada ya kuwa tumeshaweka beacon, imeonekana kwamba sasa mto wote utakuwa upande wa Serengeti, upande wa hifadhi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amesisitiza sana watu wa SENAPA wafanye wanavyoweza, watuchimbie marambo ili watu wasiendelee kupata buguza ambao kimsingi sasa baada ya kuwa tumeshaweka hizi beacon inaweza kujitokeza, maana sasa watakosa sehemu ya kunywesha maji.
Mimi kwenye zoezi hili nimeliona limeendelea vizuri na liko salama kabisa, lakini mimi kwa binafsi nikiwa kama mwananchi wa kijiji hiki naomba mtusaidie ili tuwahi kupata maji. Hapa changamoto ni maji. Hata kwenye mifugo hatuna sehemu ya kunyweshea, kina mama hawana sehemu ya kuchota maji. Tulikuwa tunategemea sana mto Mara. Naombeni hilo mlishughulikie.
Yangu ya kwanza kutoka kata ya Goronga, lakini pia nishukuru kwamba zoezi hili nimelihitimisha salama kabisa na hakuna bughudha zozote zilizojitokeza katika kwa wananchi wangu, aidha katika viongozi wengine wa kisiasa. Baada ya kuwa siku ile diwani alianza akasema, lakini baada ya hapo zoezi hili limeenda vizuri kabisa, na hata wenye viti wa vijiji wamepongeza, kama mwenyekiti wa Nyabirongo amepongeza sana hifadhi, lakini pia amepongeza sana serikali ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuja kutatua tatizo hili la muda mrefu sana. Kwa hiyo ambacho mimi napenda kusema kama mtendaji wa kata na mlinzi wa amani ni kwamba jamii ya kata hii iheshimu bikoni hizo, sio za TANAPA, ni bikoni za serikali.
Katika kutafsiri GN kuna maeneo wananchi wameingia sehemu zile ambazo yani pointi moja kwenda pointi nyingine ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo mwananchi hawezi kuelewa kuwa bwana hapa nimeingia au nimetoka. Kuna misitu katikati, kuna nini. Kwa hiyo wanalima na wakiona eneo liko vizuri chepechepe, wao wanaendelea kulima kwa sababu hakuna alama ambayo imeonyesha hapa kuwa ndio mwisho wenu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeweka zile interval za alama za katikati. Kutoka zile alama ambazo ziko kwenye GN tumeongeza alama kati katika mita 100 mpaka nyingine mpaka mita 50. Lakini zaidi ni mita 200. Yaani 200 tuseme mpaka 50 ili mwananchi akiwa pale aone niko ndani au nje.
Kazi hii imehusisha vijiji 7 na kata 3. Kata ya Nyanungu ambayo ina vijiji viwili, kijiji cha Kegonga, kijiji cha Nyandage. Kata ya Goronga ina vijiji viwili, kijiji cha Kenyamosabi na Masanga, na kata hii ya mwisho ya Kwehancha ina vijiji vitatu, Kibaso, Karakatonga pamoja na Nyabirongo. Kwa hiyo leo tuko kwenye kijiji cha Nyabirongo ambacho ndio kijiji cha mwisho katika upande wa upandaji wa beacon zetu. Kwa ujumla naweza kusema kwamba zoezi limeenda vizuri kwa mafanikio makubwa, kwani tulianza kwa changamoto ya mvua. Mvua ziliturudisha nyuma spidi yetu, maana unakuta wakati mwingine mnakuja mnaanza zoezi, mvua zinanyesha, mnasitisha zoezi, mnarudi nyumbani. Lakini vile vile kulikuwa na changamoto kidogo ya wananchi katika uelewa, lakini kadri tunavyoenda tumepata ushirikiano mkubwa sana wa wajumbe wa serikali za vijiji.